Vielelezo kwa wale tunaowaongoza, tusikuwe vikwazo, usiwe kikwazo cha wale unaowaongoza kwa mambo yote. Ndipo Biblia ilisema ujiangalie nafsi yako na kundi nalo unaloliongoza, kwa sababu kama ukifanya maneno yasiyo na maana kwa kundi linalokutazama utakuwa frappe siku moja. Tuangalie katika Waebrania, miko karibu kuacha baba, univumilie. Univumilie baba.
Wakati yako.
Waebrania sura 10 mstari wa 26 inasema hivi: maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kutazamia moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Sisi tunaokwisha kumjua Mungu na tumejua furaha ya kukaa ndani yake, tumeonja baraka ya neema ya Mungu. Usifanye dhambi ukisema baada ya dhambi hiyo utasamehewa. Kama pastor anashindwa kazi, commission de ministère iende mtoshe vitu vya kazi, aikale bila kutumika, na hata kitubu yeye hatarudia katika kazi ya pastor, aikale. Anapokuwa pale, Wakristo wa kwenye alifanyia maerere ndio watamuinua tena, waseme huyu tunamuona ni lazima aendelee afanye kazi ya pastor. Wakristo wenyewe ulidanganya ndio wakusudia ya kwamba umeacha mambo yako, lakini hapana kukimbilia representant kama na surveillant, basi unajua aliniambia bongo, alinisemea. Wakristo wa wenyewe walikusemea bongo, pale ndio watakusimamisha. Hapana surveillant, msibatie basurveillant katika mambo. Hivi wandugu, ningependa niwaambie mbele ya kufa kwangu, kama mkisimama imara, ukiitwa pastor, ujue ya kwamba utajilinda nafsi yako na mambo yote na kanisa unalolichunga. Ukiliangusha kwa Mungu hakuna huruma, hata kufuata. Alikuwa na soma wakora, anapasula chetaka na mara moja wote wanaingia ndani. Usikuwa nadhani wewe uko kitu kama ukifanya vitu vibaya. Mungu hangaike na akili yenu. Mungu anahangaika na utaratibu tunaokuwa nao katika Bwana. Yule anayejua hajaanguka asimame imara, asianguke tena. Mungu awabariki.
Umeitwa kuzaa matunda, umeitwa kuzaa matunda.